Hii nayo ndio inafanya watu wanang'oka ng'oka nywele. Umepata mama ambaye huku mwisho mwisho nywele huwa zinaenda zikiishaisha huku. Hii inakuwa pia kwa shampoo. Inakuwa wapi?
Shampoo.
Inaleta hiyo kung'oka ng'oka nywele. Unapata mama raundi yote inakaa ni kama amenyolewa kati. Simepata zinaenda ziking'oka ng'oka. It's the same chemical component in it. Na sasa iko kwa Colgate. Uamuzi ni wako. Aha. Kwa wale ambao nywele zinang'oka ng'oka, wale wako na upara, hii dawa nimeona ikisaidia wengi. Inaweza ikasaidia. Labda walikuwa wana market hii product yao, lakini kwa sababu nimeitumia, acha niwasomee maneno ambao wameweka. Sisemi hivyo ndivyo iko, lakini kwa kiwango fulani kuna ukweli fulani. Wameandika hivi: Black seed oil, known since ancient times as a remedy for everything but death. Kwamba inajulikana tangu wakati wa kitambo kama tiba ya kila kitu isipokuwa kifo. As nature's most potent and versatile healing agents. Hii dawa tumetumia sana kwa wagonjwa wa kansa na ina work vizuri. Watu ambao wako na HIV, hiyo nitataja kesho God willing. Mtu ambaye ametumia ARV, achana na HIV, acha tuseme ARV, maana yake HIV tutaelewa baadaye. Ni among dawa ambazo nimeona zikisaidia sana kutoa toxic kwa mwili. Ninapotaka kukaribisha maswali. Oh, niko sawa, ni wani ama nimemaliza?
Warning.
Oh. Sawa, ni dawa mzuri. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na allergic reaction, ako in the congregation. Nilimpea hii akunywe teaspoon moja na akapaka. Within few nini mwili ulianza kureact. Ulianza kubadilisha. Nilijua ni among the fastest zenye zingesaidia. So ni dawa mzuri ambayo mtu anaweza akakuwa nayo. Hii ni mzuri pia kwa kupaka, ni mafuta ya mwarobaini na ni mzuri kwa infections ambazo zimesumbua sana wamama. Ikuwe ni bacteria, ikuwe ni fungal, na pia inapanga uzazi. Sitasema itumike sana. Okay, inapanga uzazi. Mtu akiwa na zile menstrual cycle, tuliona kuna siku ambazo ni unsafe days. Unsafe Unsafe days, kama lazima tendo la ndoa lifanyike, neem oil inaweza ikasaidia.
Days.
Pia black seed oil inasaidia ikikunywa. Hii ni ikiwekwa. Eucalyptus oil, watu ambao wako na mashinda ya mapafu na vidonda inasaidia. Lakini sana sana mashinda ya mapafu, wale ambao wanafungana kabisa. Hii ni better than methyl crystal kwa its healing component. In fact, ukiwekea drop moja ubreathe hivi tu, your airways zote zinafunguka. So ni mzuri sana kwa wale ambao wako na asthma, wale hufungana sana, ni mzuri sana. In fact, hizi oils kwa remedy zote hizi oils na black castor oil, they are among the expensive ones, lakini nazo effectiveness yake ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui hizo dakika zimeisha haraka vipi, lakini nashukuru maanake angalau kuna mambo tumejifunza. Amen. Amen. Kuna dawa hiyo ni Pepsodent. Haya, tuleta tu hata kama tunamaliza. Nataka kukaribisha maswali. Najua kuna mengi ambayo tungezungumza. Maanake nilijua tumeenda kwa kitunguu. Tungekuja kwa garlic, labda tungetaja vitu zingine. Tungetoka kwa garlic tukuje kwa carrot. Ananiambia niwaambie sio yake. Okay. Hapa naona active ingredients. In fact, kila wakati fluoride inatia kwa active ingredient ni sodium monophosphate ama fluoride. Wako na calcium carbonate, hii iko sawa, si mbaya. Wako na sorbitol, hydrated silica, sodium lauryl sulfate. Hii ndio nilikuwa nasemea. Sodium lauryl sulfate. Tumesema kuna fluoride, kuna sodium. Sasa hii ndio nilikuwa nasemea sodium Inaitwa sodium lauryl. Hii inapatikana pia kwa shampoos, sulfate. Ndio nimesema iko responsible kwa hair loss na hiyo kudegrade the skin. Hapa naona hawajaindicate hiyo triclosan, lakini kuna kampuni zingine huwa wanaificha. In fact, unajua huu unaambiwa kwa mtoto utumie a C size. Nani ashaisoma hiyo kitu? Kwa watoto unafaa kutumia a C size, a P size kwa mtoto, and in case amezi, wanakuambia nini?
Enda kwa daktari.
Wanakuambia nini? Consult your doctor or report to Poisons and Drugs and Poisons Board.
Department.
Hiyo ndivyo naona Colgate imeandikwa hii, labda sitaweza kuiangalia yote.
Wamejitoa.
Lakini this is the point. Yaani ukimeza, uende hospitali ama uende ukaripoti kwa Drugs and Poisons. Sasa acha nikwambie interesting thing, unajua kwa ngozi hata kabla upige mswaki hiyo dawa ishachukuliwa na mwili, because kuna skin cells ambazo ziko very very soft kwa mdomo. Na ukimeza unafaa uende kwa hospitali na una brush nao kila asubuhi, wengine wana brush mpaka jioni. Aya, kama kuna swali ambalo liko mbali naweza nika address alafu tunapomaliza. Yes, wale ambao wana maswali ambayo yako mbali. Okay, sawa. Mmoja ndiye ameinua, acha tujibu hiyo. Apewe microphone. Labda kama kunazo za mtandao. Ehe, uliza ndugu.
Swali niko nao ni hapo kwa home remedies umesema purple na red onions zinaweza tumiwa kwa mtu mwenye ako na asthma. Unaweka kwa mguu, uvae socks.
Naam.
Sasa kama asthma ni respiratory, kuweka kwa mguu ina involve aje lungs?
Asante, swali mzuri. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna organs kwanza nataka tuelewe mwili uko interconnected. Mwili uko na zaidi ya kuwa interconnected, unaona mtu ambaye ako na shida na anus, mahali ambapo ni pa kuendea choo, ukiona unajikuna kuna, ukiona uko na hemorrhage, ukiona uko na shida, it's an indicator kwamba your lungs ziko na shida. Ukiona your feet huku kuna shida, unafaa kujua your lungs ziko, unafaa, hii ni liver, I meant liver. Unafaa kujua your lungs ziko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kutumia kwa feet ni kwa sababu kwa feet ukiangalia mikono na miguu huwa kunakuwa white kama hujakanyanga kanyanga ama kama hujatembea sana. Kweli ama uongo?
Kweli.
Sababu sasa ya kutumia kitunguu, kuna chemical component ambayo iko nayo ambayo ina arouse the white blood cells. Sababu ya kukua white ni kwa sababu white blood cells rest in the palms and in the feet when they are not actively engaging ama fighting a disease. Kwa hivyo unapoziweka hapo zinachochewa na alafu zinaenda na hiyo dawa mpaka kwa mapafu.
Ni nini mfiti na buta yenye huwezi buy?
Sasa ndio nakueleza wakati unaweka kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoweka kwa miguu, na unishike vizuri, unapoweka kwa miguu huku kuna chemical component, sina jina lake exactly, nitaconfirm vile inaitwa, ambayo inatoka kwa onions inaingia kwa the skin na kupitia kwa white blood cells ambazo ziko huku inakuwa undressed kwa mwili wote, lakini mostly kwa sababu kitunguu ni ya mapafu inaenda inatoa hiyo congestion kwa mwili wako.
Yes. Yes. Sasa nimeelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hivi ili nisiharibu vipindi vingine. Si kipindi changu, si hata nikupewa nilipewa.
Tutakuwa na maswali leo kuanzia saa 10 inalingana mpaka saa 1.
Tutakuwa na maswali, tutakuwa na kipindi cha maswali. Na kama iko bani, si niko hapa.
Tutakuwa hapa.
Mara nyingine hata natoka simu zingine napigiwa, mtu akinipigia mara tatu na inabidi tu niende nikaitike. Wale ambao tunaona na watu tunaweza tukaongea zaidi. Kuna rafiki yangu fulani pia ako na natural remedies. Nilikuwa nimemuona kama ameketi hapa. Unaweza ukasimama. Najua pia ako na natural remedies zingine. Ingekuwa na muda labda hata tungekuwa na nia eleze, lakini sasa vile wakati umekuwa, si mnaona hata hapa imebidi tukatakate. Nikaona nimalizie pale ambapo tuliachia. Ukimuona pia ako na natural remedies zingine.
Tunaweza tukasaidika. Kuna mama naye hapa hata ako na Himalayan salt ambayo tuliona ni mzuri, ako na pumpkin seeds ambazo ni mzuri sana, ako na chako pia yeye. Kwa hivyo ni miongoni, kuna mzee Makau alisema zake ameacha, lakini pia unaweza ukachukua namba zake, kuna watu wanamjua. Hao ndio watu ambao wanajua kuna natural remedies. Kwa hivyo unaweza ukaniona, unaweza ukawaona na tunaweza tukafaidika. Amen. Wacha tuombe tumalize kipindi. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa jinsi ya ajabu kwamba umetupea tiba mbalimbali zinazopatikana kwa asili. Zingine hata hazihitaji gharama kubwa, zingine hata tunazo lakini hatujui kuzitumia. Ninakusihi Bwana, unapozidi kutuelimisha, wacha tukaone uovu wetu tukautubu, na zaidi ya yote tukatende yanayokupendeza na kuzitumia jinsi ulivyotuambia, ili kwamba miili yetu ikaweze kuwa na ponya, tukaweze kuwa na afya na tukakutumikia. Wabariki wote Bwana, hata wanaong'ang'ana na wanaoomba, ili kwamba Bwana wengine wakaweze kupata tiba. Jitukuze kwa kila hatua, vipindi vinavyofuata ukaweze Bwana kuongoza. Ndilo ombi letu kwa imani, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Mungu wa neema apate kutubariki.